Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakachukua chuma 4 na walichoma mpaka uwanja wa watu moto. Kwa hiyo leo tunakwenda kutenga lisali moja la kuwasimanga tu saa 7 mpaka saa 8. Huu ni muda wa unasimanga, unakula, unasimanga, unakula, unasubiri timu iwasili. Timu ikiwasili saa 9 tunawapokea wachezaji wetu kwa bashasha, vifijo na nderemo. Baada ya pale tunawaruhusu waende, kwa sababu sisi tuna shughuli nyingine pale ya paredi. Kwa hiyo tutawaruhusu players wetu na technical staff, kwa sababu wamechoka na safari, watangulie wao, kombe watatuachia pale. Kwa hiyo tutaanza msafara pale usiku kutoka airport kuja hapa makao makuu kuleta ubingwa wa Toyota Cup ambao tumeutoa kule Afrika Kusini baada ya kumfunga Kaizer Chiefs. Siku ya kesho ambao ni Jumanne kutakuwa na tukio moja kubwa sana la kumtambulisha mdhamini wetu mkuu wa wiki ya wananchi, kumtambulisha mdhamini wa Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Hii tutalifanya siku ya kesho, tutawatangazia muda na eneo ambalo tutawalika tuje tuzungumze pamoja. Siku ya Jumatano ni siku ya kufanya usafi, na kwa hapa Dar es Salaam eneo ambalo limechaguliwa kwa ajili ya kufanya usafi ni hospitali ya Temeke. Pale Temeke wanayanga wote hizi ni sherehe za wanayanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio inatakiwa muitenge iwe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote ambazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi hili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi, na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na tutafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu. Lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala Zakhem. Ndugu zangu wa Yanga Influencer nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka mchaka unaanza sasa. Tunakwenda kuivamia Zakhem na tunakwenda pale kuhakikisha tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo Alhamis baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale Zakhem tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis. Siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Ni dua ya kitaifa. Ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu Young Africans, kuombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki ambao tulikuwa nao pamoja, kuwaombea pia wachezaji wetu Young Africans, kuwaombea pia viongozi na technical staff kwa ujumla, na kujiombea sisi wanayanga, Mwenyezi Mungu atuepushe na maadui na hasadi mbalimbali. Kwa hiyo Ijumaa ni siku maalum ya kitaifa pia ya wanayanga kufanya dua. Kwa hiyo kote pale ambako mwanayanga upo, unatakiwa ufahamu siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Taungana kwa pamoja kufanya dua kwa ajili ya kuiombea klabu yetu. Siku ya Jumamosi baada ya dua kumalizika, Jumamosi ni siku maalum. Itakuwa tarehe 3. Hii tarehe 3 hii hapa makao makuu ya klabu tutaandaa jogging ambayo itakwenda sambamba na supu. Hatuwezi kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi hatujakunywa supu. Kwa hiyo Jumamosi tuna jogging hapa kuweka miili sawa, kuweka nguvu sawa kwa ajili ya sherehe kubwa ya Jumapili, lakini tutakuwa kuna supu hapa. Taarifa nilizozipata kuna ng'ombe kama 20 hivi wataangushwa hapa kwa wanayanga kunywa supu, kula nyama za kutosha, kujenga nguvu vizuri kuelekea siku ya Jumapili ambayo ndiyo kilele sasa cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki wa Young Africans siku ya Jumamosi hapa makao makuu.
Kwa ajili ya kuja kupasha misuli, kukimbia kidogo, lakini pia kushiriki kwenye tukio la supu. Jumapili ni siku ya mechi pale Benjamin Mkapa. Mwenzangu Haji Manara atakuja kuintroduce hapa timu ambayo tutacheza nayo kwenye kilele cha wiki ya wananchi, atakuja kuisema. Lakini baada ya hiyo Jumapili tuna after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Kwa hiyo Jumapili tukiamka asubuhi, tukienda Benjamin Mkapa, tukisherehekea, tukifurahi, tukimaliza mechi usiku tutakuwa na after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Hiyo ndiyo ratiba nzima ya matukio ambayo tutayafanya Young Africans. Katikati hapo yanaweza kuingia matukio kama surprise. Tukapanga jambo likaingia hapo katikati. Lakini hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo tuko nayo kwa wiki hii kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Nitumie fursa hii sasa kuwakumbusha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans viingilio vya kuenda kuitazama sasa hichi kilele cha wiki ya wananchi. Hapa Alwata alikuwa anazungumza, tayari tiketi za VIPA zimeshamalizika. Tiketi za VIPA tayari zimeshamalizika, na tiketi ambazo tuko nazo sasa hivi ni tiketi za VIPB, tiketi za VIPC, jukwaa la machungwa na mzunguko. VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 15,000, machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tuelewane hapa wananchi, tiketi hizi zinakimbia kwelikweli. Tiketi hizi zinakimbia. Kuna watu walikuwa wamezoea kukaa VIPA na wana mazoea kununua tiketi siku mbili au siku moja kabla ya mchezo. Tayari wamekosa hiyo nafasi. Tiketi za VIPA zimeisha wiki moja kabla. Maana yake unavyozidi kuchelewa ndivyo tiketi za VIPB, VIPC, machungwa na mzunguko zitakavyomalizika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, twende kwenye vituo vya kununulia tiketi, lakini pia tununue tiketi kwa njia za simu zetu, mitandao yote, haraka iwezekanavyo, tumalize tiketi mapema. Focus ielekee kwenye burudani siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache nimkaribishe sasa Haji Manara aweze kuzungumza, atie neno la hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Karibu.
Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4 siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema. Champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndiyo tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho hapo, kitawasubiri. Tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa goli 4-0.
Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4 bila, 4 bila, 4 bila za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu walikuwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwenda kucheza mechi kama ile away, watu 40,000 wamejaa pale, na kiingilio chao nilikuwa naangalia cha bei ya chini, tumwazidi kidogo wao, nadhani kama rand 40, almost 6,400 300. Wananchi wale wa Kizulu na wa Kixhosa 40,000 wamejazana kwenda kuiangalia Young Africans ikicheza na Kaizer Chiefs, na tukawapiga surprise ya kufa mtu goli hizi 4. Hii ndio starting point yetu. Hii ndio maana ya Yanga. Huu ndio ukubwa uliotengenezwa Young Africans. Mechi live, sio zile mechi unajificha na kiredio chako unatuma matokeo. Live. Azam jana wametupa vitu live. Tumempa mtu arba ngapi? Arba away. Tuna kikosi bora sana. Kuna rafiki yangu alinipigia simu kolo kweli kweli, akaniambia Sheikh, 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 itawezekana hii mechi ya tarehe 8 tukaomba isogezwe. Nimewaona, akasema kiukweli kabisa ile namna mnavyocheza, defense line ya Yanga ilivyokuwa compact, jinsi golikipa wetu